Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Tumeona Saido Ntibazonkiza amejiunga na Simba, mchezo wake wa kwanza anafunga hat-trick na kuassist pasi mbili za magoli. Umepokeaje ujio wa Saido? Ingawa kuna watu wengine, mashabiki wengine wa Simba wanahisi kama Saido sio usajili sahihi kwa sasa hivi kwenye kuelekea kwenye hatua ya kuitafuta nusu finali ya Champions League barani Afrika.
Kwanza sisi tunaushukuru kwanza uongozi wa Simba kwa kutuletea tulizungumza sana kuhusiana na mbadala wa Chama na uongozi ukatusikia, na ni kweli umetuletea Saido Ntibazonkiza ambaye hajadhihirisha kwa maneno ama propaganda, amedhihirisha kwamba yeye ni mchezaji wa kimataifa na amelidhihirisha hilo kupitia mechi ya kwanza tu. Saido toka atue kwenye nchi ya Tanzania, acheze soka katika nchi ya Tanzania, hakuwahi kufunga hat-trick. Hat-trick amekuja kuifunga wakati yuko Simba. Na ni rahisi sana mtu kufunga hat-trick akiwa Simba, kwa sababu imagine unacheza na mtu kama Clatous Chota Chama, unashindwaje kufunga hat-trick? So kwetu sisi tunaushukuru uongozi, umetupa kile ambacho tunahitaji kama mashabiki, lakini tunaamini ujio wake umeleta chachu sana kwenye kikosi na umeongeza pia quality ya kikosi. Kwa hiyo kama kuna mashabiki wengine wanazungumza labda hatutafikia malengo, mimi nafikiri ni mapema sana. Bado tuna muda mrefu, tuna mechi takriban 11. Timu inaondoka sasa inaelekea Zanzibar kwenye mchezo wa Mapinduzi Cup, lakini baada ya hapo tutarudi tena kwenye ligi. Kwa hiyo mimi na matarajio makubwa sana ya Saido Ntibazonkiza na na imani kubwa sana. Cause Saido ni mchezaji mzuri, ila tu mahali ambako alikuwa ametoka mara ya kwanza ni sehemu ambayo ni kama alikuwa anafujwa. Kwa sababu ukimwangalia Saido wa klabu ambao ametoka mwanzo kule kabla ya Geita, afu muangalie na Saido wa sasa hivi. Mwanzoni tulikuwa tunamuona kama mzee hivi, lakini kumbe ukija kwenye uhalisia mshikaji ni kijana mteke kabisa. Kwa hiyo unaweza kuona ni kwa namna gani ile klabu inawafuja wachezaji, wanaonekana hawapo kwenye level ya umri wao. Kwa hiyo binafsi yangu mimi namtazama kama mchezaji mzuri na ninaamini kabisa matunda yake yatadhihirishwa kwa vitendo, atadhihirisha kwa vitendo na sio kwa maneno. Kwa hiyo acha tusubiri tuone, makubwa mazuri yanakuja, lakini bado klabu ya Simba haijamaliza usajili wake. Tumezungumza sana kwenye swala la mshambuliaji. Naamini viongozi wa Simba watalitimiza hilo kwa vitendo. Na very soon mashabiki wa Simba wataenjoy sajili mpya ambayo inakuja, hususan kwenye kitengo muhimu ambacho watu wengi walikuwa wanakipigia makelele, sehemu ya striker, kwa maana ya mshambuliaji halisi kabisa. Tunaye Moses Phiri ambaye ni forward namba 10 ambaye of course sasa hivi ana goli 10. John Raphael Bocco ana goli 9. Pape Ousmane Sakho ana goli 5. Okra ana goli 4. Lakini bado tuna uhitaji wa mshambuliaji. Naamini hilo halichukui muda sana, mshambuliaji atatangaza. Na sio mshambuliaji tu, the boom striker atatangazwa kupitia klabu ya Simba. Wana Msimbazi watulie tu, yani ni wale nyama mtori unakuja. Waendelee kupaka vipodozi weupe unakuja very soon.
Alikuwa anatajwa sana Manzoki, lakini ndio maana story za Manzoki zimekuwa kimya baada ya kusikia kwamba amepata majeruhi na anatakiwa kufanya operation. Kwako unaamini Simba wanahitaji kuendelea kutafuta striker zaidi ya Manzoki ama ni kama kamchezo kinaendelea nyuma pazia?
Of course tupo kwenye tetesi za usajili na sasa hivi ni story ni nyingi sana. Kila mtu atazungumza lake kwenye engo yake, kila mtu atazungumza ili mradi tu kuzipamba story, na hiyo ndio hali halisi inapotokea swala zima la usajili. Mimi naamini habari za Manzoki very soon zitakuwa wazi, na kila mshabiki wa Simba na kila mwanamichezo kwenye nchi hii ataelewa kwamba Manzoki is ready ama Manzoki ana majeraha, ama Manzoki ni mwanalunyasi ama Manzoki ni mchezaji wa klabu nyingine. So sasa hivi ni swala tu la subra, lakini mimi naamini hakuna kinachoshindikana, kila kitu kinawezekana, ni swala la muda tu. Muda ni jibu zuri sana kwa watu ambao wana maswali. Yaani muda uwaga unawapa watu majibu mazuri sana. Ukiwa una subra, Kila kitu kinakwenda sawa. Kwa hiyo mimi ni miongoni mwa mtu, mimi ni mtu ambaye kwanza mpaka sasa hivi sina mashaka yoyote kuhusiana na usajili, hususan unaohusu klabu yangu. Sina mashaka yoyote yani. Yaani kuhusiana na swala tena la mshambuliaji ndio sina hata pressure. Kwa sababu najua atakuja, ni swala la muda tu. Yaani to be honest, najua mshambuliaji atakuja, ni swala la muda. So mashabiki wa Msimbazi watulie. Ndio nimekwambia waendelee kupaka vipodozi, weupe unakuja.
Afisa habari wenu alikuwa akilalamika kwamba kuna watu kama wanatumwa kuja kwa wachezea rafu za makusudi wachezaji wa Simba kwa ajili ya kuwaumiza. Binafsi unalionaje? Kwa sababu tumeona amepata majeruhi Peter Banda, lakini pia Moses Phiri, lakini juzi tumemwona amepata majeruhi Inonga Baka.
Kwanza nitengue kauli ya kusema afisa habari amelalamika. Ni wajibu wa afisa habari kuzungumza chochote kinachohusiana na klabu. Ametimiza wajibu wake, hajalalamika. Ametimiza wajibu wake kama afisa habari wa klabu kuzungumza kile ambacho amekiona kwenye michezo kadhaa. Ukiutazama mchezo baina ya Simba na Kagera Sugar, unaweza ukaelewa nini ambacho alikuwa anakizungumza Ahmed. Ukiutazama mchezo dhidi ya Simba na Tanzania Prison, unaweza ukaelewa nini ambacho alikuwa anakizungumza Ahmed. Kinachozungumzwa ni kitu ambacho ni cha ukweli, sio malalamiko. Kulalamika ni kama unatengeneza picha ni kwamba analalamika kitu ambacho labda hakina ukweli. Kila ambacho amekizungumza kina ukweli. Moses Phiri mechi ya Kagera Sugar ni moja kati ya mchezaji ambaye amechezewa rafu mbaya sana, tena za makusudi. Mechi ya Tanzania Prison dhidi ya Simba, hata mchezaji ambaye amekwenda kumchezea Inonga Baka, ile rafu, yeye mwenyewe wakati anatoka uwanjani alikuwa anaomba radhi, kwa sababu anajua kitu ambacho amekifanya sio mchezo wa kiungwana kwenye soka. Kwa hiyo binafsi yangu mimi, Ahmed hajalalamika, lakini alikuwa anatimiza majukumu na alikuwa anawakumbusha watu kwamba ni wajibu wa marefali kuwalinda wachezaji wengine wanapokuwa kwenye pitch. Ni wajibu wa kila mchezaji kumlinda mchezaji mwingine akiwa kwenye pitch. Na hili halijatokea tu kwenye klabu ya Simba. Kuna kipindi pia Inonga alimchezea rafu mbaya sana, I mean Sure Boy of course. Yeah, na ni wajibu wa kila mchezaji kumlinda mchezaji mwenzie, kwa sababu michezo ni biashara, michezo ni furaha, faraja, michezo ni urafiki. Kwa hiyo hivi vitu havipaswi kuwekwa kwenye malalamiko, bali vinapaswa kuwekwa kwenye ukweli na kukumbushwa kwamba bwana, kinachofanyika hichi hakiko sawa. Kwa hiyo Ahmed hakuwa analalamika, bali alikuwa anakumbusha na anazungumza kuhusiana na swala zima ambayo yanaendelea kwenye michezo kadhaa ambayo tumecheza na tumeona makosa na rafu za wazi ambazo zilikuwa zikifanyika kwenye michezo kadhaa ambayo tumecheza, hususan hasa hasa mchezo wa Kagera Sugar ambao Moses Phiri aliumia, pia mchezo wa Tanzania Prisons ambao Inonga aliumia. Kwa hiyo watu wasichukulie kama malalamiko, wachukulie kama sehemu ambayo Ahmed alikuwa anatimiza majukumu yake na ni wajibu wake kuzungumza yale.
Kuna story kwamba Israel Patrick Mwenda pamoja na Shomari Kapombe hawako sawa. Kunasemekana kwamba wanapigana vyuma, story ambazo zinazoendelea kwenye mitandao ya kijamii. Nyinyi kama mashabiki wa Simba au kama wewe ni shabiki wa Simba K, hizi story unazizungumziaje? Kama zipo, nini ushauri wako kwa wachezaji wako wa Simba? Lakini kama hazipo, nini ushauri wako kwa watu ambao wanazusha habari ambazo hazipo zinahusiana na kuchafua brand ya timu yenu?
Kwanza huwezi kumzuia mtu nini ambacho anataka kuongea. Yaani hizo ni story tu. Hata leo hii sisi wengine tuna story nyingi sana tukipita mitaani. Utasikia yule yupo hivi, yupo hivi. Lakini ukienda kwenye uhalisia, mtu ambaye hukuwahi hata kumsalimia, hukuwahi kuongea naye, of course hivyo ni vitu ni vile mtu ambavyo anahisi na kufikiri kwa upande wake. Yeah, kwa hiyo huwezi kwanza kuwakataza watu kuzungumza chochote. Binafsi sina imani sana na hizo story na siamini pia kwenye hizo story kwamba sijui kuna misumari, sijui kuna nini. Mimi naamini kwenye maandalizi ya kila mchezaji. Ukijiandaa vizuri utakuwa na kiwango bora. Usipojiandaa vizuri utayumba. Kwa hiyo kila ambaye anafanya maandalizi mazuri huwa na matokeo mazuri. Ni kama tu aombaye anapewa. Umenielewa? Kwa hiyo siwezi kuamini kwenye hizo story, kwa hiyo no comments kwenye hizo story. Siamini na sitamani kuamini kwamba kuna misumari. Mimi naamini kwenye maandalizi mazuri ya kile mchezaji ambaye anajiandaa vizuri.
Simba wanauza wachezaji wao.
Inapofika timu kumhitaji mchezaji, haijalishi anakwenda wapi au anataka kwenda wapi. Tuliona mliwahi kumuuza Kaseja, Kelvin Yondani kuelekea Yanga na timu nyingine. Yanga wao kumwachia Faisal wanaona ni kama wani hawaamini kwenye kumwachia mchezaji kuondoka. Tuliona hata Simon Msuva alikuwa ni vuta ni kuvute. Unadhani kwa nini Yanga wanakuwa hawaamini kuachia wachezaji kwenda kutafuta maisha nje ya Young Africans?
Kwanza watu wanabidi wafahamu kwamba mchezo wa mpira ni biashara. Wachezaji wanavyocheza ili soka wapo kwenye engo ya kibiashara. Sisi tuliwauza wachezaji muhimu mno, Clatous Chota Chama na Luis Jose Miquissone, msimu ambao Simba ilienda kupoteza taji. Mimi nafikiri viongozi wa Yanga wangebadilisha mindset zao, mitazamo yao, waamini kwamba kila mchezaji ana haki ya kutafuta maisha nje ya. Na waelewa kwa sababu Faisal ni mchezaji muhimu sana ndani ya klabu ya Yanga na ni mchezaji mzuri. Klabu yoyote ya Tanzania inatamani kuwa na mchezaji wa aina ya Faisal. Kwa hiyo na sasa hivi amekuwa bora zaidi kwenye kiwango chake. Ugumu unakuja pale ambako klabu inaenda kumpoteza mchezaji wao muhimu. Lakini pia hakuna ugumu kwa sababu mpira ni biashara. Mchezaji anafanya biashara. Umenielewa? Leo na kesho Faisal umri wake, na huu ndio umri wa yeye kufanya biashara yake ya soka, kujiuza kisoka. Kwa hiyo binafsi wabadilishe mitazamo yao. Na of course wao wamekuwa wagumu sana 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 sana. Yaani nashindwaga kuwaelewa. Hili tatizo la Fei ni kama marudio ya Bernard Morrison. Ilikuwa hivi hivi. Ni mchezaji wetu, ana mkataba wetu. The end of the day kilichokuja kutokea ni aibu. So kama mchezaji amefikia wakati hataki kukutumikia, yani ni sawa sawa unamlazimisha mwanamke ambaye tayari ameshakukataa. Bwana nakakutamkia live, sikutaki. Ama unamlazimisha mwanaume ambaye ameshakupa talaka tatu tena hadharani, unamtaka tena urudiane naye. Hicho ni kitu ambacho wewe mwenyewe unajitafutia maradhi. Kwa hiyo wamwache Fei, tayari ameshawaaga. Fei tayari ameshatoa utambulisho wa Yanga kwenye peji yake Instagram. Fei tayari ameshaandika kwamba bwana, nimeshafika sehemu ambayo nakwenda kuanza majukumu yangu mapya. Kwa hiyo inabidi tu Yanga, klabu ya Yanga ni klabu kubwa. Umenielewa? Hizi klabu zetu mbili ni klabu kubwa sana. Umenielewa? Kwa hiyo ifikie wakati waachane naye, wamuache. Lakini wanavyoendelea kumng'ang'ania, wanaendelea kujitukanisha wao wenyewe na wanaendelea kuitukanisha nembo ya klabu yao. Kwa hiyo ifikie mahali kama mchezaji hataki kuendelea kutumikia kitu fulani, wamwache. This is life bro. Yaani kuna wakati mchezaji atakwenda atastaafu, tunawaona wakina Ngasa. Umenielewa? Kuna maisha baada ya mpira, kuna kina Osman Idi Chuji. Umenielewa? Unaenda ukatazama maisha yao. Kwa hiyo ifikie mahali huu ni wakati wa Fei kutafuta riziki, wakubali na matokeo. Yaani in short ni kwamba wakiachwa wakubali kuachika, wasiwe ving'ang'anizi.
Tumzungumzia Aziz Ki, watu wengi wanasema magoli ambayo anafunga Aziz Ki aliyafaulu ni kama kipa huwa anafanya makusudi, hususa goli alofunga katika mchezo dhidi ya Azam, lakini goli ambalo alifunga katika mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar. Comment yako ni nini?
Makipa bwana wana matatizo. Of course ukiangalia ya mechi ya juzi ya Kagera ya Mtibwa, unaweza ukamlaumu sana goalkeeper. Na ndio goli lilibaki hilo hilo, halikuongezeka. Magolikipa yetu bwana, sometimes unaweza ukajiuliza, jamaa wamepewa hela, jamaa kala hela ama ni nini? Lakini nachukia sio tu kwa goalkeeper wa Mtibwa kwa sababu tu amefungwa na timu na mtani. Nachukia magoli ya kizembe ambayo yanafungwa na magolikipa wetu, hususan wazao. Of course hata Aishi Manula pia ana hayo pia matatizo. Ana huo udhaifu hususan magoli ya mbali. Lakini turudi tu pale pale, mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa. Ukikosea unaadhibiwa. Hayo ndo majibu yangu.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki wenzako wa Simba kuelekea Mapinduzi Cup ambapo kesho mtarusha karata yenu katika mchezo wenu wa kwanza pale visiwani Zanzibar.
Mashabiki wa support team ndio kubwa, na hilo ndio jukumu la mashabiki. Support timu yetu. Inawezekana wengine tusiwe kwenye msafara huo, lakini kiroho tupo wote. Watakaobahatika kwenda Zanzibar, basi hilo ndio kubwa, kusupport timu yetu. Hilo ndio la msingi na hilo ndio jukumu la shabiki. Yaani si mashabiki, jukumu letu ni kwenda uwanjani kushangilia timu yetu. Na naamini kabisa wana Zanzibar watajitokeza kwa wingi sana, kwa sababu Simba na Zanzibar ni kama mtoto kaenda nyumbani.
Ni Kaymziwanda amemaliza hii.